Kuna shubha pia ya alquburiyuna, sufia alquburia katika aya hii, na shubha wanatumia hawa kwenda kumwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaburi lake, wanatumia shubha aya hizi hizi, wa idha qila lahum ta'alu tastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum, wanatumia shubha hii, wanatumia shubha hii. Alafu nitawapeni na majibu yake insha Allah, kwa sababu lengo ni ilmu, ha? Lengo ni ilmu. Shubha yao na majibu yao. Masufi na wenyewe wana shubha yao kwenye aya hii, wanasema ndio maana utaona wanaenda kwenye makaburi ya masharifu. Hata wakienda Masjidun Nabawi utawakuta wengi wamerundikana kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuomba. Dalili yao ni hii, wanakwambia sisi tunamuomba, Allah ameamrisha, wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum. No, sisi hatugeuzi shingo zetu, tunakuja kwa Mtume tuombee, tunamuomba Mtume atuombee. Ha? Sawa, tunamuomba Mtume tuombee. Sasa vipi nyinyi mnazuia? Aya hii tuipeleke wapi? Dalili yao nyingine, kuna aya katika Suratul Nisa aya 62, Suratul Nisa kuanzia 60 pale, aya kuanzia 61, wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul, pindi wanapoambiwa njooni kwenye yale, wanaambiwa munafikuna, njooni kwenye yale aliyoteremsha Allah na aliyoteremsha, njooni kwa mtume, wa ila rasuli, njooni kwa mtume. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa, utaona wanafiki wanazuia watu wasiende kwa mtume. Maana ukisikia nasema hawa mawahabi wanafiki wanatuzuia sisi tusiende kwa mtume, wale wenye kaburi lake. Fakaifa idha asabatuhum musibatun, vipi itakapowasibu wao jambo, bima qaddamat aydihim, kwa yale waliotanguliza mikono yao. Thumma jauka, kisha wakakujia wewe. Thumma jauka yahlifuna billahi in aradna illa ihsana, kisha wanakuja wanaapa kwa Allah, oh, hatukukusudia isipokuwa wema tu. Mpaka aya 64 Allah anasema wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Sikilizeni, muhimu sana aya hiyo. Wama arsalna min rasulin, na hatukutuma mtume yoyote, illa liyutaa, isipokuwa atiiwe. Mtume ndiye anafanyaje? Atiiwe biidhnillah, tena ni kwa idhini ya Allah. Weka mabano aya hiyo, kipengele hicho weka mabano, aya inaendelea. Kisha Allah akasema walau annahum, lau hawa munafiqun, dhamiri inarudi ila aqrab almadhkur, almadhkurina huna, almadhkurina huna almunafiqun, waliotajwa wengi wa karibu ni munafiqun. Walau annahum, lau wao, idhalamu anfusahum, pindi walipodhulumu nafsi zao, jauka, wangekujia wewe Muhammad, fastaghfirullah, wakamwomba Allah msamaha kwako, wastaghfara lahum rasul, na mtume naye akawaombea msamaha wao, lawajadu llaha tawwaban rahima, wangemkuta Allah ni mwenye kukubali toba na mwenye huruma. Dalili yao ni nini? Wanakuambia sisi hapa tumekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutekeleza amri hii ya Allah. Tumekuja tunamuomba maghfira hapa Allah kwenye kaburi la mtume hapa, na tunamuomba mtume pia atuombee kwa Allah hapa. Mbona shubha anakuja nayo? Alafu anakuambia ukiwaambia mtume amekufa, anakuambia la, nani kakwambia mtume amekufa? Ha? Nani kakwambia mtume amekufa? Mtume yuko hai. Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai kwenye makaburi yao wanaswali. Unaona shughuli hiyo? Kwa hiyo sisi tumekuja. Hii aya ilikuwa ni wakati mtume yuko hai. Dalili ipi ya kwamba aya hii mtume alikuwa hai? Hii aya ni mutlaq. Kwa nini unaiwekea taqyid, unaiwekea qaid mtume akiwa hai? Shubha zao hizo. Ha? Shubha zao hizo. Sasa hawa wanajibiwa. Majibu ya kwanza, jibu la kwanza ni kwenye aya mbele yake, isma'u wa'u. Jibu la kwanza ni aya ya mbele yake. Jibu la kwanza ni aya ya mbele yake, aya inayofuata hapo mbele. Unaambia Allah, endelea aya inayofuata.
Simesema tuje kwa mtume hapa atuombee msamaha, sio? Na tumuombe Allah msamaha hapa kwamba aya hii inaingia hata mtume akiwa amekufa. Si tunawaambia ni mtume akiwa hai, mnasema hakuna dalili. Soma aya inayofuata. Allah anasema fala wa rabbika la yu'minun, na hapa kwa Mola wako hawa hawawezi kuwa waumini, hawatoamini hawa, hata yuhakimuka, dhamiri ni zile zile, mpaka wakufanya wewe Muhammad kuwa ni hakimu, fima shajara bainahum, kwa yale wanayozozana waliozozana baina yao. Ha? Thumma la yajidu, kisha wasipate, fi anfusihim harajan, katika nafsi zao tabu yoyote, mimma qadaita, katika yale uliyohukumu Muhammad, wayusallimu taslima, na wajisalimishe kujisalimisha. Unamwambia sawa, nimesema kwenye istighfar tuje kwa mtume, sio tuombe msamaha hapa kwenye kaburi la mtume. Ndio dalili wanaitumia nafsi ya kwenda kumuomba mtume kaburini. Tumeambiwa tuje kwa mtume hayyan wa mayita, sawa sawa. Vipi katika masala ya hukumu na qadha? Twendeni kwenye kaburi la mtume pia tukahukumiana. Na mwizi kaiba, twendeni pale kwenye kaburi, ya Rasulullah, tuhukumu. Sawa. Watakwambia sasa hii itakuwaje hii? Hii twende mahakamani kwa sababu hapa mtume kafa. Kwenye istighfari mtume hajafa. Lakini hapa pia Allah yale yale. Tena Allah amesema hamtokuwa waumini mpaka mumfanye mtume awe ni hakimu. Tuje kuhukumiana kwa mtume hapa. Ina maana Ali bin Abi Talib walikosea sana walipotoa watu katika ile sulhu, vita vya Safain, wakapeleka watu wakasuluhishe. Ingetekana waje kwa mtume hapa kutekeleza amri, sio? Kwa hiyo aya hiyo ni majibu kwama hapo. Kwa hapo sasa na wenyewe mwanzo walikudai dalili ya kuleta takhsis aya mutlaq. Unaambia na mimi naombeni dalili ya kuivua aya hii ya pili kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote zinaenea. Mmesema hayyan wa mayita, yalla. Na hii pia twendeni kwenye kaburi la Mtume akatuhukumu. Mzinifu akapigwa mawe, twendeni ya Rasulullah. Na amekuja hapa anataka kuhukumiwa, watakwambia hapa haiwezekani bwana, kafa. Sio? Na wana shughuli yao nyingine wanakuambia hiyo ni dalili ya kwanza kwamba jambo hili, aya hii Mtume Allah alikuwa anawaeleza watu waje kuhukumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Sawa? Akiwa hai, sio akiwa amekufa. Dalili ya pili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anasema anapokufa mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa matatu. Inqata anhu amaluhu, ni mudhafu na mudhafu ilayhi, tufidu al-umum. Yote yanakatika isipokuwa matatu. Ya kwanza amalun ilmun yuntafa'u bihi, sadaqatun jariya au waladun salih yad'u lahu. Sio hayo ndio yenye kubaki. Ni ipi dalili ya kwamba aliyekufa, kwa sababu mtume pia ni ibnu Adam, huwezi ukamtoa mtume kwa ibnu Adam. Na katika riwaya idha mata al-insan, mtume pia ni insan, sawa, ni mtu, haumvui hapo. Ni dalili ipi ya kusema kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam pia pale kaburini anaweza akakuombea wewe maghfira? Dalili ipi? Mtume anasema al-anbiya ahya fi quburihim yusallun. Naam, hii ni dalili inathibitisha wanaswali, sio kukuombea wewe maghfira. Sawa. Inna lillahi malaikatan sayyahin yuballighunani an ummati assalam, sio? Hakika Allah na malaika wameenea wananifikishia kutoka katika umma wangu salamu. Naam, ni dalili ya kwamba mtume anafikishiwa salamu, na ile dalili hatunisalimia yoyote katika umma wangu isipokuwa illa radda Allahu alayya ruhi, sio isipokuwa Allah anarudishia roho niitikie salamu. Hii ni dalili ya kuitikia salamu. Ipi dalili ya kwamba mtume anakuombea maghfira akiwa kaburini? Atakucha hamna dalili. Hiyo ni majibu ya kwanza. Majibu ya pili sio? Majibu ya kwanza ni aya mbele yake. Majibu ya pili hadithi ya Mtume swalla salam ni am, hakuna takhsis. Majibu ya tatu pale wanaposema kwamba kwao hakuna tofauti baina ya aliye hai na aliyekufa. Kwao aliye hai na aliyekufa ni sawa. Sawa. Kama ambavyo inafaa kutawassal kwa aliye hai ukamfuata shekhe wali, naomba uniombee dua. Hii imethibiti akiwa hai, sio? Akanyanyua mikono kukuombea dua.
Pia hata akiwa amekufa inafaa. Kwetu sisi hakuna tofauti baina ya aliye hai na aliyekufa, kwetu ni sawa. Naambia ni sawa. Ikiwa mnasema maneno hayo, basi mnapingana na Qur'an. Allah anatofautisha waliokufa na walio hai. Katika sura Fatiri Allah anasema wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, hawawi sawa walio hai na waliokufa. Kwa hiyo Allah ametofautisha, wewe unasema hakuna tofauti. Tumkubali nani? Ni Allah tumuelewe au wewe? Majibu haya kwamba walio hai na waliokufa wako tofauti. Wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, hawawi sawa walio hai wala waliokufa. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Allah ana uwezo wa kumsikilizisha anayemtaka. Wama anta bimusmi'in man fil qubur, wewe Muhammad huwezi kumsikilizisha aliyomo makaburini. Kuna mambo mengine pia yanazalika mengi, tuyaache. Tuko kwenye jambo la kumuomba Mtume swalla sallam makaburini. Mmeelewa majibu? Hizo ni wajibu tatu za kujibu shubha ya kuwaomba waliokufa. Wajihi ya nne, wajihi ya nne, sawa. Wajihi ya nne, wajihi ya nne, yule kumuomba ni dua, yule kumuomba ni dua, sawa, dua na dua ibada, na Allah ametuharamishia sisi kumuomba asiyekuwa yeye. Wala tad'u ma'a Allahi ahad, na wala msimuombe pamoja na Allah yote. Tad'u ni dua, ya Rasulullah naomba kadha, dua hiyo. Ya Abdul Qadir Jilani naomba kadha, dua hiyo, sawa. Mbona akiwa hai? Akiwa hai Mtume karuhusu. Akiwa hai Mtume karuhusu, sawa. Inaitwa tawassul. Na lau ingekuwa pia hajaruhusu Mtume pia singefaa. Lau isingethibiti Mtume karuhusu singefaa pia, kwa sababu ni dua. Umeelewa? Waji ngapi? Nne za kujibu shubha hii. Ama kuna athari nyinginezo dhaifa nyingi. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kwenye tafsiri yake ametaja athari, kuna kisa cha ajabu ambacho wanachuoni hawaelewi Ibn Kathir amekusudia nini kukitaja, na wala hajatoa maelezo. Kakitaja akakiacha kama kilivyo, hajasherehesha, hajasema chochote. Lakini ni kisa maudhu'a dhaifa cha uongo. Sawa, nikisema maudhu'a mnaelewa kisa maudhu'a. Belana Sheikh Saleh bin Abdul Aziz al-Sheikh hafidhahullah ta'ala amekitaja waji kadhaa za kujibu kisa kile. Kwa kitabu amekiandika hadhihi mafahimuna, akijibu shubha ile waji nyingi kuhusiana kile kisa maudhu'a makdhuba. Kwa hiyo hapa kuna majibu ya mahajawira pale kusema mtume alikosea kwenye kumswalia Abdullah ibn Ubay bin Salul, na majibu yake mmeyasikia. Na pia kuna majibu ya Sufia al-Quburia, wale wenye kuwaomba waliokufa. Haifai, ni haramu kumwomba aliyekufa, tekana aombwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa sawa, aliyekufa awe ni Mtume Muhammad, awe ni Isa, awe ni Mama Maryam, awe ni Mama Khadija, awe ni Abu Bakar Siddiq, awe ni Ahlu Badri, wote haram, shirku billah. Na Allah anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, misikiti ni Allah, usimuombe pamoja na Allah yoyote. Addu'a, Allah amekataza dua, usimuombe pamoja na Allah yoyote. Umeelewana? Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa idha qila lahum, mapindi wanapoambiwa wao, ta'alau, njooni, yastaghfir lakum rasulullahi, awaombeeni msamaha nyinyi mtume wa Allah, lawaw ruusahum, wanageuza vichwa vyao kwa kudharau na kupuuza. Waraaitahum, na utawaona wao, yasuddun, yani yuridun, wanapuuza, wanazuia. Wa hum mustakbirun, na wao wanakuwa na kibri, wanatakabbar.